Ujumbe Bwana ameweka kwenye moyo wangu unasema imani inayong'ang'ania muujiza. Sema na mimi, imani inayong'ang'ania muujiza. Sema tena. Sema imani inayong'ang'ania muujiza. Kwa sauti. Ndio. Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni ujasiri usiotikisika au usioyumbishwa katika kupata muujiza wako. Imani ni ujasiri usiotikisika au usioyumbishwa katika kupata muujiza wako. Lakini imani ni kuwa na hakika. Hiyo ni sawasawa na maandiko. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho ya nyama. Tafsiri ya kwanza ni kuwa na hakika. Tafsiri ya kwanza ya imani ni ujasiri usiotikisika katika kupata muujiza wako. Unakuwa na ujasiri kwamba lolote na liwe, ukimwi leo lazima uondoke. Na huo ujasiri hauyumbishwi na chochote. Unasema lolote na liwe, leo lazima nibarikiwe kifedha nikitoka hapa. Unakuwa na ujasiri, unasema lolote na liwe, leo nikitoka hapa lazima nioe, niolewe, au lazima ndoa yangu iwe na amani, lazima nizae watoto. Lolote litakalotokea mbele yako likataa kuyumbisha imani yako, ukiwa na ujasiri usiotikisika haliwezi kuyumbisha. Ya kibibilia inasema ni kuwa na hakika, una uhakika na kile ambacho unataka kupokea kutoka kwa Mungu, ingawa katika macho ya nyama akionekani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia kupata jambo. Anasema ni bayana na mambo yasiyoonekana. Sasa hivi unachokiona kwenye macho ya nyama ni ripoti kutoka kwa daktari, wewe ni HIV positive. Iko unachokiona, iko katika ufahamu wako, iko kiko moyoni mwako na kinasumbua akili yako. Lakini imani haioni HIV positive, imani inaona HIV negative. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyo auoni kwa macho ya nyama. Macho ya nyama yanakuonyesha mapambano ulionayo. Macho ya nyama yanakuonyesha ugumu kwenye biashara yako, yanakuonyesha umaskini uliokuzunguka, yanakuonyesha adui zako ambao wanaonekana kama wako wengi, wana nguvu. Lakini macho ya rohoni yanatafsiri imani kwamba adui zako hawana nguvu mbele yako. Macho ya rohoni yanatafsiri imani kwamba wewe ni mbarikiwa mwenye mali. Hayo ndio macho yanatafsiri imani kwamba ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Unatarajia kupata nini leo? Kuna jambo limekuumiza ndani ya moyo wako, umezunguka sana kupata suluhisho lakini umeshindwa. Umezunguka sana kupata ufumbuzi lakini umeshindwa. Imani inakwambia leo ushindi upo. Kwa lugha nyingine pia, imani huwa haikiri kushindwa. Imani haikiri udhaifu. Imani inakiri ushindi. Imani inakiri ushindi na baraka. Imani huwa haioni kuanguka mbele. Imani inaona kuinuka na kutembea mbele. Sema imani kwa sauti yako. Hiyo ndio imani. Sema amen.
Waebrania sura ile ya 11. Waebrania 11 inasema hivi. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema na mimi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana, sema tena, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kile ambacho haukioni kipo katika mikono yako. Nisikilize, kile ambacho haukioni kipo kwenye mikono yako, kipo katika himaya yako, iko kinatakiwa kishughulikiwe kwa imani. Auoni nini saizi? Auoni account ikiwa na fedha. Tuko pamoja? Unaona nini saizi? Account haina fedha, lakini imani inaona account ikiwa na fedha. Saizi unaona ukimwi, lakini imani inaona ukimwi haupo. Saizi unaona una utasa, huwezi kuzaa, mirija ya uzazi imeziba, una uvimbe kwenye mrija wa kushoto au wa kulia, lakini imani inaona uvimbe haupo, umeshika mimba, unazaa. Kile unachokitarajia ambacho kwenye ulimwengu wa mwili hakionekani, ila katika roho kinaonekana, hiyo ndio imani. Muulize mwenzako, unaona nini mbele yako? Muulize mwingine tena, unaona nini mbele yako? Anapiga makofi lakini hajasema anaona nini. Ushindi, kushindwa, baraka, laana, mauti, uzima. Muulize tena, unaona nini mbele yako? Sasa imani inafanya kazi katika wakati uliopo. Ipo katika present tense, kama unaangalia katika nyakati, ipo katika wakati uliopo. Imani haifanyi kazi wakati uliopita au wakati ujao, inafanya kazi sasa. Biblia ya Kiingereza kwenye hiyo Waebrania sura hiyo ya 11 mstari wa kwanza inaanza na now, na now inaanza kwa herufi kubwa. Now faith is. So when you talk about faith, faith works now, performs miracle now, delivering people now. Imani inaokoa sasa, inaponya sasa, inafungua watu sasa. Haifanyi kazi kesho au jana, inafanya kazi sasa, inafanya kazi leo, inafanya kazi leo. Na leo imani yako lazima ifanye kazi. Prakatosakaba. Imani iliyokufanya saizi uwepo ukipita kwenye kile kisima. Sasa imani inayofanya kazi sasa ina tabia ya kung'ang'ania muujiza. Nilikuwa nakupa tafsiri ya imani. Amen. Somo inasema imani inayong'ang'ania, imani inayofanya kazi sasa ina tabia ya kung'ang'ania muujiza. Maana yake inataka kuona muujiza unatokea on the spot, papo kwa papo kwa papo. Na hii ndio imani inayompendeza Mungu. Katika hiyo Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Anasema yeye amwendaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Nabii wa Bwana Eliya katika nyakati zake alisababisha njaa katika nchi, kwa sababu nchi ilikuwa imejaa uovu. Watu walikuwa hawampendi Mungu. Watu walikuwa wamejaa dhambi, walikuwa wamejaa uovu. Walikuwa wanaona kama kushikamana na Mungu ni kama jambo lililopitwa na wakati. Wakawa watu ni wabaya, wamemsahau muumba wao.
Wamesahau chimbuko lao. Nabii Eliya akailaani nchi mbele ya mfalme Ahabu, akamwambia kuanzia leo kama Bwana aishivyo, kwa sababu ya uovu wa nchi, kwa sababu mfalme Ahabu alikuwa amekumbatia manabii wa uongo, alikuwa amekumbatia manabii wa Baali waliokuwa wanampotosha, waliokuwa wanamuingiza kwenye ibada ya miungu. Akamwacha Mungu wa kweli wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, akawa amemwacha. Na watu wakawa wameharibika hivyo, hawamjui kabisa Mungu anayeokoa, anayefungua, anayeponya, Mungu anayewapeleka watu mbinguni. Akailaani nchi, akasema kama Bwana aishivyo, kwa neno langu nchi hii haitanyeshewa mvua kwa muda wa miaka 3.5. Alafu akaondoka. Alivyoondoka hakukuwa tena kipindi cha vuli wala masika. Vipindi vya mvua vikakoma, nchi ikabadilika. Ile greenish iliyokuwepo ikachange, nchi ikawa na ukame, majani yakakauka, hakuna kitu kinapandwa kikaota. Njaa ikaingia katika nchi, watu wakaanza kufa kwa njaa. Na Ahabu akasema anayetutaabisha hivi ni mtu mmoja anaitwa Eliya, mtafuteni mahali alipo, mtafuteni. Na kipindi hicho tayari alishaua manabii wengine wa Bwana ambao walikuwa wanamsaidia mfalme kuwa na nchi yenye ustawi, kuwa na nchi nzuri. Kwa sababu ya kukumbatia wachawi, watu wabaya, nchi ikalaniwa na Mungu. Wachawi, kumbuka, mchawi yoyote hawezi kuwa rafiki wa nabii wa Bwana wa kweli. Na usitegemee mtu ambaye ana tabia chafu za kuzimu za kichawi anaweza akamsema nabii Suguye kivizuri. Never. Mtu yeyote ambaye anatembea katika nguvu za giza za kichawi, mali ya ibilisi, hawezi kumsema vizuri Prophet Suguye. Anayemsema vizuri Prophet Suguye ni yule ambaye yuko na Mungu sawa sawa, anayekaa na Mungu, anaona matukufu ya Mungu, anamtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Huyo ni sawa. Hii haijaanza leo. Kwa miaka mingi tangu nyakati za Biblia imekuwa hivyo. Walio upande wa shetani ni dhahiri, walio wa upande wa Mungu ni dhahiri. Walio wa shetani lazima wawatukane walio kwa Mungu. Lakini hata kama watatukana, kimsingi wao ni wa kuangamia tu siku zote. Na nakwambia wanaokubeza kwenye maisha yako, waliokuharibu, leo wataangamia kwa jina la Yesu Kristo. Nimeitiwa hilo na Bwana, yeyote aliye kinyume na maisha yako leo atapata shida. Nasema tena, leo atapata shida. Si niko hapa, tutaona tu. Uwe hai. Mwambie mwenzako uwe na imani tu. Mwambie tena, mwambie uwe na imani tu. Uwe na imani. Baada ya mvua kutokunyesha katika nchi, maandiko yanasema Ahabu akamtafuta nabii. Nabii kwa sababu ya ubinadamu na yeye akasema, nimeshapata taarifa wengi wamekufa. Huyu mtu mwenye kiburi nimwombee mauti na yeye afe au? Sema hapana, ngoja niende kwenye mapango nikaombe sawa sawa. Kakimbilia mapangoni. Kakaa kwenye pango mpaka Bwana akamtokea akamwambia toka sasa, kajionyeshe kwa Ahabu. Nabii alipokuwa anatoka, Ahabu akamuona, akamwambia ni wewe Eliya nabii wa Bwana mtaabishaji? Akamwambia sio mimi mtaabishaji, wewe ndio mtaabishaji unayekumbatia uovu kwenye nchi. Alipozungumza vile, maandiko yanasema Eliya akamwambia Ahabu, jiandae, muda wa mvua umekaribia. Alafu Eliya akaenda kwenye maombi. Sasa alipoenda kwenye maombi, nini kilitokea wakati mvua hamna kabisa? Hakuna dalili ya mvua. Anaenda kumwomba Mungu tena aachilie mvua. Maombi yake yalikuwaje? Imani yake ilikuwaje? Nataka uangalie hapo. Nenda kwenye Wafalme. Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa 41 Mpaka mstari wa 46. Biblia inasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Eliya anamwambia mfalme. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Maanake alikuwa anaomba sasa hapo. Kashamwambia mfalme, nenda kale, kanywe, kalilaksi, mvua inakuja. Anasema kuna sauti ya mvua. Alipomwambia vile, yeye akaenda kuomba kwenye mlima. 43. Akamwambia mtumishi wake, Eliya anamwambia mtumishi wake, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Sema hakuna kitu. Nabii ameenda kwenye mlima akapiga magoti, anaomba, Mungu naomba mvua ishuke, mvua ishuke, ardhi ipokee mvua, mazao yatoke. Kamaliza kuomba akatoka, akamwambia msaidizi, njoo, hebu angalia baharini kule kama kuna mvua inakuja au kama kuna wingu lolote, afu niambie. Katoka kaenda kaangalia. Si mjumbe tu mzee, hamna kitu. Hamna. Akaendelea tena mstari wa 43, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Si adhabu hiyo? Sema enenda tena mara saba. Hiyo ni nini? Ni adhabu. Anaambiwa msaidizi, nenda kaangalia mara saba. We nenda nipe taarifa. Akaenda mara ya kwanza, mzee hamna kitu. Nenda tena. Mzee siendelee kuomba tu, hamna kitu. Nenda tena mara ya tatu. Mzee hamna kitu bado. Nimekuambia mara saba. Kama una imani utaenda. Nasema kama una imani utaenda. Inahitaji imani ya kung'ang'ania hapo. Wakati wewe unawaza kwamba nabii mkuu kama huyu akisema tu baba mvua, afu unaondoka. Lakini kumbe Mungu anaipima imani sasa. Huyu mtu anaweza kung'ang'ania kwa kiwango gani? Na nabii anaomba kwa mara ya kwanza, kaangalie vipi? Mzee hamna kitu. Haya, nenda mara saba. Nenda na kurudi. Nenda na kurudi. Unipe taarifa hapa. Umeingia kwenye kisima mara ngapi? Mko hapo mara moja, mara mbili, mara tatu. Hujafikisha mara saba. Leo ni siku yako. Nasema leo ni siku yako. Mshike mkono mwenzio kwa ujasiri, mwambie leo ni siku yangu. Lazima muwe makini nabii anapoongea. Imani yako iwe juu, alafu jifunze kujiconnect na kile ambacho nabii anazungumza. Usiwe na imani mfu, usiwe na imani duni. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ukiingia ingia. Anasema sehemu nyingine, na yeye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu, azidi kujitakasa, na muovu azidi kufanya maovu. Ukiamua kufanya uovu fanya sawa sawa, kwa sababu moto unakusubiri. Na kama unataka kuwa mtakatifu, kuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu wa Mungu sawa. Mtafute Mungu sawa sawa, kaa na Mungu sawa sawa, ili watu wapambanue, huyu ni wa Mungu, huyu sio wa Mungu, huyu ni wa jehanamu, huyu ni wa mbinguni. Full stop. Mwambie mwenzako, ukiamua kula nguruwe tafuta aliyenona. Kwa imani lazima ifanye maamuzi sahihi. Na ukifanya maamuzi, simamia hayo maamuzi. Nabii wa Bwana anamwambia msaidizi wake, akijua kabisa ana imani ya kwake, anamwambia nenda mara saba, Angalie baharini nini kinatokea huko. Ikawaje? Mstari wa 43. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Nabii akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Uwe hai. Angalia, mara ya saba, mara ya saba msaidizi anatoka kuangalia baharini. Ameshaenda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hamna kitu. Mara ya saba ndo anarudi na kaujumbe wa kutia moyo. Nabii, kuna kawingu kadogo kama kamkono ka mtu, yani kama ngumi. Sasa kama ngumi haka kana nini? Kama ungekuwa wewe ungesema nisema mara saba alafu hayo kama mkono na sisi. Basi hamna. Ungesema basi hamna, umeshafeli. Imani inayowezesha miujiza mikubwa lazima iambatane na kung'ang'ania. Uwe hai. Akasema kawingu kadogo kama ngumi, anasema ako ako. Huyo ndio Bwana anafanya sasa. Usiangalie katika udogo, ndio Bwana anafanya. Kamwambie mfalme aondoke haraka, mvua isije kamzuia njiani. Mimi nakwambia ukitoka hapa leo, umetoka kwenye maji, ukisikia mwili ulikuwa unawaka moto umekuwa baridi, usema haleluya, nishapona. Ukitoka hapa ukafika nyumbani ukaona watu mara wanaanza kukulipa shilingi 5,000, 10,000, 50,000, shilingi ngapi? Sema yeye, tayari tayari, sirudi nyuma tena. Ukitoka hapa ukafika nyumbani, mmeo alikuwa anakuita mbwa paka, maana anakuambia mke wangu ulikuwa wapi? Nasema ehe. Usisubiri uitwe Lahazizi. Usisubiri uitwe pelemende wangu wa moyo. Usisubiri uitwe honey. Usisubiri uitwe darling, where were you? No. Akisema mke wangu ulikuwa wapi? Hilo mke wangu ulishalimisi muda mrefu. Linatosha hilo hilo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hapo hapo unasema haleluya. Unawahi, ndiyo mme wangu nimekuja. Unakumbatia haraka, haleluya. Umefika. Kama mwanaume alikuwa ni mwanamke alikuwa ni mkorofi, ukifika kila wakati mwanaume ni wewe, wanaume wenzako wako nje bwana. Ungekuwa mwanaume ningekuwa hivi. Uone wenzako wanaojua kuvesha huko. Uone wenzao nje wanaojua kuzalisha huko. Mna maneno wanawake? Wana maneno wanawake? Kwenye counseling huko ukikaa nao hivi, baba anaongea anavyoitwa maneno, machozi yanafika mpaka hapa. Sasa kila wakati mwanaume wewe, mwanaume wewe, mwanaume mimi ningekuwa nakulisha, wewe unataka kunilisha mimi, mbona mimi nakulisha wewe? Sasa ukifika kwa mara ya kwanza mwanaume, mama anakwambia jamani sweet, nimekumisi, ulikuwa wapi? Useme haleluya. Haleluya. Ujue tayari katika ulimwengu wa roho Bwana ameshalainisha vitu. Na huo ndio mwanzo wa baraka zako. Usianze kupima ukasema hivi inawezekana inakuwa kuwaje? Ndio kawingu kadogo wako mvua inanyesha. Ukienda kwenye biashara yako, biashara ilikuwa inakupa faida mwanzoni milioni 3. Sasa hivi inakupa faida, au tuseme inaingiza kwa siku 300,000. Sasa hivi inaingiza 50,000. Ukitoka hapa ikakupeleka kwa mara ya kwanza ikashoti mpaka ikafika 250,000, haijafika 300,000, sema tayari. Ikivua kile kiwango cha kawaida ambacho umekuwa nacho, unacholialia kila wakati, ikivua kile kiwango cha kawaida, sema haleluya. Ili ni wingu la mvua limeshaanza kutokea. Sema imani inayong'ang'ania. Unahitaji mimba, nakupa maelekezo ili usije ukafeli mbele ya safari. Unataka watoto, unahitaji mimba. Ukitoka hapa Huu mwezi huu ukiona siku zako zimepitiliza 3, usisubiri wiki au mwezi. Kama unaona tarehe 23 ndio unaona siku zako, washangaa tarehe 24, hamna 25, 26, sema ehe. Usianze kusema najua umri wangu ndio unaenda. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mara inaenda geshi. That is not faith. Hiyo sio imani hiyo, sema amen. Nasema unajua umri wangu kuna wakati mwingine zinaenda, zingine zinashuka, hakuna kwenda. Zikishapita siku zako 3, mwambie mwanangu karibu nabii amekuleta. Uwe hai. Leo ni leo, mwambie mwenzako leo ni leo. Nasema tena leo ni leo. Na kufundisha hapa kama msaidizi wa nabii Elia. Msaidizi wa nabii alifundishwa vizuri. Anaambiwa nenda mara ya kwanza, karudi, hamna kitu mzee, sema nenda mara 7. Manake alikuwa na imani. Angekuwa na imani anasema sasa mzee, si nimekuwa na wewe kila wakati ukiomba kidogo mambo yanatokea, ukiomba mambo yanatokea. Sasa hii mara saba mara saba, mzee, naomba nipumzike bwana. Au angesema kasema mara 7, ngoja nimridhishe tu. Ili madi kasema basi. Vipi? Hamna. Nenda tena. Vipi? Kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Unajua hizo lugha eh? Unatoka sema mimi leo nimeenda tu kwa sababu nabii katangaza. Si leo nimekanyaga mara ya pili maji. Leo unajua leo mara ya tatu. Hiyo sio imani. Hapo juu imani yako imeshambuliwa na mashetani. Wanataka wazuie muujiza wako, washindwe leo kwa jina la Yesu. Nasema washindwe leo kwa jina la Yesu. Sema napokea leo. Sikiliza, leo wewe hauzuiliki. Hujanielewa? Hauzuiliki leo kwenye kupokea muujiza wako. Hakuna atakayeweza kukuzuia. Nasema leo hauzuiliki. Leo wewe haupigiki. Hamna atakaye kupiga leo, haupigiki. Watapigika wao. Watazuiliwa wao na mikakati yao. Uwe hai. Uwe hai. Nini Mungu anakwenda kufanya wakati huu? Anakwenda kukuinua. Anakwenda kukubariki. Anakwenda kukupatia haja ya moyo wako. Naomba uzingatie jambo la msingi. Utakapotoka pale, hakikisha muda wako uwe mali. Muda wako uwe uko kwenye agano jipya na Mungu la baraka. Waliobarikiwa wao hawapotezi muda. Ukitoka leo hapa, mtu yeyote asikupotezee muda. Asikupotezee muda. Anayekuletea umbea, mwambie kaa pembeni, sina muda wa kusikiliza umbea. Anayekuja kwako anapiga story hazina vichwa wala miguu, mwambie sina muda wa kukusikiliza. Hebu sema, Yesu nipe ujasiri ya kuwafukuza wambea nyumbani kwangu, ya kuwafukuza wambea ofisini kwangu. Lazima ukitoka hapa, watu waliofunguliwa wamepewa agizo kwenye Biblia, waliobarikiwa, waliofunguliwa wanatakiwa waukomboe wakati. Tunaukomboa nini? Tunaishi katika zama za uovu, nyakati za uovu. Mashetani yanajipanga huko na kule majini. Wakati mwingine anaweza akatumia marafiki ambao umewazoea, wanakuja kwao kama watu wazuri, lakini wanakuja kutafuna muda wako. Ukija kustuka jua limeshazama, hujafanya chochote. Wapotelee mbali leo kwa jina la Yesu Kristo. Wapotelee mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Kitabu cha Waefeso sura ya 5 anasema hivi, 15 na 16. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Ukisha kufunguliwa umetoka kisimani, wewe ni mwenye hekima. Hekima inajua kufanya jambo mahali sahihi na wakati sahihi. Hekima inajua wapi pa kukaa, wapi si pa kukaa. Hekima inajua mahali gani pa kuzungumza na wapi si pa kuzungumza. Anasema hivi sasa, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Angalia 16 sasa, 16. Mkiukomboa wakati, sema na mimi, mkiukomboa wakati. Sema tena. Rudia. Mkiukomboa wakati. Sio mkiupoteza wakati. Unaukomboa wakati, unaokoa muda. Unaukomboa muda wako. Kwa lugha nyingine, muda wako au wakati wako unaweza ukakamatwa na adui bila wewe kujua. Unajua shetani anaweza akacheza na muda wako akafilisi vitu vyako vyote. Na anaweza pia akafupisha hata uhai wako kwa sababu amekamata muda. Anasema mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Biblia ya Kiingereza inasema redeeming the time because the days are evil. Redeeming the time. Time. Kuna lugha moja walitumiaga watu fulani wafanyabiashara, wanasema save time, save money, save both. Save time, save money, save both. Ukiukomboa muda, umekomboa pesa. Ukiukomboa muda, umekomboa baraka zako. Ukikomboa muda, umekomboa mali zako. Kataa kukaa na wambea kwa jina la Yesu Kristo. Anayekujia na muda, nasikia ulienda kwa Nabii Suguye. Haya, niambie umepata nini huko? Sema mwambie nenda na wewe. Mwambie sina muda wa kujadili nimepata nini. Mungu ndio anajua. Nenda na wewe. Hivi ni kweli wewe unamuonaonaje? Mimi namuona kwenye TV. Sio kwamba wanapanga panga watu kweli wale. Sio wanaandaandaa watu kweli. Don't waste your time na mtu ambaye ni mpumbavu. Utapanga watu miaka mizima, basi wewe ni tajiri mkubwa. Yaani mwaka mzima unapanga mpaka unatapika damu. Wote hao unawapa hela wanaotapika damu hao. Na mavieti yote unapanga mpaka Muhimbili. Zama za uovu. Sema zama za uovu. Sasa shetani anajua namna ya kucheza na muda wako. Ukikaa tu ukaanza kutoa masikio yako kwa hiyo anaongea. Mimi najua bwana, najua, nakumbuka maandiko nasema imani chanzo chake ni kusikia. Sasa unasikia nini? Uwe mwangalifu. Unachokisikia kinaweza kikadestroy maisha yako au kikajenga maisha yako. Unachosikia kinaweza kujenga maisha yako au kikabomoa maisha yako. Mwambie mwenzako kuwa makini unachokisikia. Aha. Ndio maana nakwambia kama anakuja mtu ambaye ni mbea na unajua ni mbea na maoni mwako unampenda penda, mwambie dada, kaka, ukifika hapa kwangu tuzungumze ya kwako na ya kwangu namna tutakavyofanikiwa. Tuzungumze ya kwako na sitaji tuzungumze habari ya watu wa nafsi ya tatu hapa. Au third party, sisi hatuna muda wa kuzungumza nao hapa. Tuzungumze mimi na wewe. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Sikiliza, unahitaji muda ili uzae watoto. Unahitaji muda ili utengeneze pesa. Unahitaji muda ili usimamie miradi yako ya kilimo. Unahitaji muda ili uende shuleni vizuri. Unahitaji muda ili uweze kumtumikia Mungu sawa sawa. Lazima tuukomboe wakati.
Kuna kitu Mungu anakurudishia leo kingine. Kuna miaka leo Mungu anakwenda kukuongezea. Hiyo miaka utakayoongezewa leo sio miaka ya majuto. Ni miaka ya furaha, ni miaka ya kutengeneza pesa, ni miaka ya kutengeneza uchumi mzuri, ni miaka ya kuwa na afya njema, ni miaka ya kumtumikia Bwana katika haki na utakatifu. Sema amen, amen. Uwe hai. Uwe hai. Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili mstari wa 25 anasema hivi. Yoeli 2:25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Sema nitawarudishia miaka. Sema nitawarudishia miaka. Sema miaka. Sema tena miaka. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayarika kamwe. Anasema nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na adui. Parare, madumadu, tunutu, natajwa wadudu hawa. Miaka ikiliwa huwezi kufanya chochote ukafanikiwa. Leo tuko hivi tunaishi, lakini miaka yetu ilishaliwa na wadudu wabaya. Na ndio maana kila tunalolifanya halifanikiwi. Kwa sababu gani? Miaka imeliwa, muda umeliwa, haujakombolewa. Nataka nikomboe miaka yako, nikomboe muda wako, chochote ambacho kililiwa kirejeshwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Leo Bwana anakurejeshea miaka. Miaka, una miaka mingapi sasa hivi? Muulize mwenzako una miaka mingapi sasa hivi? Mwambie umefanya nini mpaka sasa cha kustua dunia. Ha? Amefanya nini? Nini kafanya? Sio wengine wanamshangaa Nabii Suguye. He? Lakini mdogo ka kijana kijana ila ana upako. Yaani ile TV ni ya kwake. Mwenzangu siamini. Hizo hela kapata wapi? Na umri ule? No, Mungu alikomboa muda wangu. Alikomboa muda wangu. Saizi Marekani wanaangalia WMTV. Ufaransa wanaitazama. Uingereza wanaitazama. Afrika nzima wanaitazama, kwa sababu Bwana alikomboa muda wangu. Bwana alikomboa time yangu. Leo atakomboa muda wako, mambo yako yatarudi. Nasema mambo yako yatarudi. Mambo yako yatarudi. Mume wako atarudi, mke wako atarudi, watoto wako watarudi, biashara yako itarudi, elimu yako itarudi, afya yako itarudi. Ya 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 kapala sakata. Ah, hetakaraba. Shitora pakato seketa. Mahali ambapo shetani alikamata muda wako, akautafuna, akaugaidi. Unajua shetani kaugaidi muda wako. Kauua, kaushambulia. Ameushambulia kiasi kwamba mpaka sasa hivi kuna wengine wamekaa hapa wanasema, da, yani ningekuwa kipindi kile. Kile kipindi bwana nilishikaga hela sana. Si kwa nini, yani kipindi kile ningekuwa na nyumba kama 5, 4 hivi sasa hivi biashara. Kipindi kile ingekuwa shetani aligaidi muda wako, aliushambulia. Alifanya shambulizi la kigaidi. Alikamata muda wako. Kipindi kile, Mungu wangu, ili ugonjwa ili nilipata kipindi kile. Ni kipindi ambacho muda wako ulikuwa umefanya nini? Unaishi hivyo ulivyo kwa sababu muda wako ulikuwa umeshikwa. Mpaka unasikia ujumbe huu, muda wako ulikuwa umeshikwa. Na Mungu anasemaje leo? Anasema nami nitarudishia miaka Nitarudishia miaka, miaka iliyoliwa na adui, miaka iliyoharibiwa, miaka iliyoshambuliwa. Nitawarudishia miaka ili mufanye mambo yenu sawa sawa. Takaparakato. I will restore back your ears so that you can execute your plans. There is a plan you have. I know you have a lot of plans, and those plans are supposed to be executed by yourself. You will execute your plan. Your strategies God is going to establish, and whatever you are going to do, it will prosper. It will prosper. Say amen in the name of Jesus. I prophesy to you right now. Being a prophet, I prophesy to you, whatever you are going to do after today, you are going to prosper. You are going to succeed. You are going to be blessed. I command the blessing to come in your life in the name of Jesus. Etasokabata. Uwe hai. Uwe hai. Bwana atakupa ufahamu wa kusimamia miradi yako leo. Atakupa akili ya kuisimamia miradi yako sawa sawa. Wewe ni executive director, mkurugenzi mkuu. Bwana atakupa hekima ya kusimamia sawa sawa miradi. Miaka yako iliyoliwa itarejeshwa tena. Itarejeshwa tena. Utatengeneza biashara yenye faida. Utatengeneza biashara yenye fedha. Utafanikiwa, hautakufa leo wala kesho. Sema Bwana, rudisha miaka yangu. Sema Bwana, rudisha miaka yangu. Sema tena, Bwana rudisha miaka yangu. Tukomboe wakati. Nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Anasema nanyi mtakula chakula chenu na kushiba. Manake utakula kitu unachokitaka. Sio utakula bora kula, hapana. Utakula unachokitaka. Sio utakula eti kwa sababu dokta amesema ule. Utakula unachotaka na utashiba. Maana yake hakuna ratiba ya kufanyiwa diet. Eti hiki usile, hiki usile, kile usile. Nani kasema? Bwana amesema utakula vyote na kushiba. Unajua mimi nina kisukari, kwa hiyo chakula changu muwe makini nacho. Msiniwekee chumvi nyingi. Soda yangu si mnajua. Mimi nitaleteni ile nani ile soda water. Crest. Hizo zingine siziwezi, hizo za sukari sukari hizo. Mnajua mimi jamani nina answers. Kwa hiyo mimi mboga yangu muiandae vizuri. Yaani msiweke ndimu, msiweke na hivyo viungo viungo vingine. Vitachachamaa huku ndani, vitasimama hivi. Yaani nitashindwa kabisa kuwa vizuri. Vikichachamaa huku ndani ni kama vile kuna misumari. Miguu inatetemeka. Naomba mniandalie jamani vizuri. Tuoneanege huruma jamani. Wa kukuonea huruma ni Mungu. Leo atakufungua. Nasema leo atakufungua. Ukitaka huruma za kibinadamu, huruma za kibinadamu huwa hazidumu. Na mwingine anakuonea huruma huko anakucheka. Anambia, si mnajua mnipigeni hivi na hivi jamani, tuoneanege huruma. Haya mama, anakata kitunguu anasema, tushakuchoka na wewe. Tumbo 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 tumbo. Diet, tunapika mara mbili mbili bwana. Ningekuwa amri yangu ungekufa tu. Yuko jikoni wewe usikii. Yuko jikoni wewe usikii. Njoni mnichukue basi jamani, mnipeleke angalau nifanye mazoezi. Sasa tunafanya mazoezi kwa lazima humu ndani. Mazoezi ya kwake lakini lazima sisi tuende. Kwa nini tunamshikilia? Kwa hiyo kila siku mkanifanyisha mazoezi. Ingekuwa ndo mimi. Na umri wake ushaenda, si angekufa tu. Yaani wanaokutaka ufe wako wengi, wafe wenyewe. Wafe? Wewe usiyetaka mwenzako aishi, wewe mtu wa aina gani? Nani amekupa mamlaka ya wewe kuua? Anayeleta duniani na kusawisha ni Mungu. Anayeondoa duniani ni Mungu. Kwa nini wewe utake mwenzako mwingine afe? Wakikwambia wewe ufe utajisikia raha?
Mungu leo anakurudishia miaka. Utakapotoka pale, kumbuka, simama katika ulichokipokea. Usiyumbe katika imani. Nasema tena, usiyumbe katika nini? Katika imani. Ukitoka sema nimeshapokea. Ukitoka sema nimeshabarikiwa. Ukitoka sema nimeshainuliwa. Imani inaona ushindi mbele. Imani inaona baraka mbele. Imani inaona mafanikio mbele. Yeremia 1:11 anasema hivi. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema. Sema umeona vema. Sema tena umeona vema. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Akamjia mara ya pili. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toa kaskazini mabaya yatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme na kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kitu chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekeza kuta zote pande zote na kuelekea miji yote ya Yuda, nami nitatamka hukumu zangu juu kwa habari. Angalia kitu ambacho nataka ukione cha msingi hapa. Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Unaona nini mbele yako? Mara ya kwanza akasema naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia umeona vema. Maana yake ndicho nilichokuonyesha. Usipende kutamka vitu ambavyo hujaviona. Ndio maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa, au ndivyo alivyo. Kile unachokiona kama ni kibaya, jifunze kukikataa. Kama ni kizuri, kipokee. Iwe ni katika maono au katika ndoto. Umeona kitu kibaya katika ndoto, katika maono, kikatae, kifute. Kama ni kizuri, kipokee kwa maombi, kwa shukrani. Uwe hai. Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia nabii wangu, unaona nini? Anasema naona ufito wa mlozi. Anamwambia umeona vema, kwa sababu mimi huwa naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Tafsiri ya ule ufito, fito ni za kujengea nyumba, zile nyumba za udongo kandika kandika au makuti, fito. Anamwambia naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Umeona vema. Usione ufito kama ufito. Kuna tafsiri ya ufito, maana yake nini? Unaweza ukawa umekaa ghafla ukaanza kuona, umelala nyumbani kwako, unaona kuna mjusi anapita. Unasema he, mjusi kapita. Haya Mungu, maana yake nini? Naomba uniambie. Unahangaika na mjusi? Si wamejaa ndani kwako hao? Au mende kapita? Nabii aitufundisha mende, mende maana yake nini? Ha. Viko vitu vya kuona katika mazingira ambayo kwanza yatakuwa ni ya upekee, alafu utarajii kuona yako unachokiona. Anasikia sawa sawa? Uende maeneo kama baharini, sawa? Alafu pale baharini ukutane na kitu ambacho hakipatikani wapi? Baharini. Ukutane na mnyama hapatikani baharini kabisa. Umeona kwenye maono katika unasema ehe, Bwana maana yake nini? So katika kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Daniel, nabii anasema kisha nikaona huyo mnyama na pembe nne zinatoka chini ya bahari. Jambo la kushangaza. Meno yake sijui yametokea na uso kama sijui wa chui. Ah, chui na bahari. Uwe hai. Uwe hai. Kuna mazingira utaonyeshwa na Mungu, na Mungu atataka ujue tafsiri ya hicho ambacho amekuonyesha. Yeremia akaona mara ya pili. Anamwambia Yeremia mara ya pili, unaona nini? Anasema ninaona sufuria lina maji yanachemka.
Akamwambia umeona vema. Tafsiri yake inasema kuna mabaya yatatoka kwangu yatakujilia juu ya nchi kwa sababu ya uovu wa watu. Bwana akusaidie sana. Nasema Bwana akusaidie. Point yangu iko wapi? Kile unachokiona katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kina maana kubwa. Kuna watu walipata neema, wanaumwa wakatokewa na Prophet Suguye katika ndoto, wakapona kabisa. Wengine walikuwa na magonjwa sugu. Mmoja kipindi cha kwanza kwanza ndio alinishangaza, alikuwa na kama sio ukimwi ilikuwa ni kansa. Alikuja akaniambia, nabii, niliota umenitokea jana. Na alinipigia tu simu. Nimeota umenitokea jana. Jana kwa mkia leo. Yaani inamaanisha usiku wa juzi kwa mkia jana. Ehe, ikawaje? Anasema ukawa unatoa minyoo kwenye mwili wangu. Yaani ulianzia kwenye miguu unapanda juu, minyoo mirefu unachomoa unachomoa, na nilikuwa nasikia maumivu makali, unachomoa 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 ile minyoo unachomoa. Baada ya hapo nikaja nikastuka. Nilipostuka nikajikuta mwili wangu ni mwepesi. Hivi ninavyokuambia, yani mwili wangu umekuwa sio ule nilikuwa na ufahamu. Nilikuwa mtu wa kulala tu, sasa hivi naisikia nina nguvu, mwepesi, yani naweza nikafanya chochote kile. Nikamwambia ulikuwa unaumwa nini? Akaniambia ameenda kapima tena hospitalini. Alipoenda kupima ugonjwa hakuna kabisa, mpaka kesho yupo. Aliona kitu sahihi kwa wakati sahihi. Manake malaika wa nabii Suguye walivaa sura ya nabii wakaenda kumhudumia nyumbani kwake. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Shuhuda ziko nyingi za namna hiyo. Nyingi. Mama mmoja ambaye mnafahamu hapa, kuna pia alikuwa anashuhudia hapa. Kwenye ndoto ananyoosha mguu kwenye ndoto, tena ule mzima na uacha mbovu. Mnamuona hata kwenye TV anashuhudia. Alipotoka pale mzima. Asubuhi anaamka mzima. Kwa nini? Mungu anawajua watumishi wake aliowaita wa kweli. Unaweza ukawa hujamuona hivi, lakini ukamuona katika ndoto akakuhudumia kule kule kwenye ndoto. Kikubwa ni kukaa na Mungu sawa sawa. Sema amen. Unaona nini mbele yako? Jambo la msingi. Uwe hai. Uwe hai. Leo uko mahali hapa, unaona nini? Ushindi mbele. Unaona nini? Baraka mbele. Imani inang'ang'ania muujiza.